Okay, ni aje, naitwa Talent, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama huja subscribe basi subscribe, bonyeza alama kengele ili wewe uwe mtu wa kwanza kabisa kupata tutorial hizi kila siku. Na kama unataka kunicheki basi nicheki kupitia namba 0719368745, unaweza kunipigia au kunicheki WhatsApp au ukabonyeza link ambayo ipo katika about ikakuleta moja kwa moja WhatsApp na ukajoin katika group langu la maproducer wenzako. Tuko zaidi ya 200 na kujifunza kupitia vitu mbalimbali. Hata kama una kitu cha kununua mic, sound card, basi wewe unaweza ukapata umo. Na leo bila kupoteza muda tutakwenda kuelekezana namna ambavyo tunaweza tuka make the good choice of sample, make the good choice of kick, namna ambavyo tunaweza tukatafuta kick yetu ambayo ina ile ubora. Unajua kiki ni kitu ambacho ndio msingi mzima wa beat yetu. So when the kick is not bounce, is not knocking, utakachokipata wewe ni mafua, utakachokipata wewe ni beat ambayo itakuwa inateleza, lakini sio kugonga kama vile ambavyo inagonga katika beat za wasanii wengine wakubwa. Unajua kikubwa ambacho maproducer wengi wadogo wanakosea, kiki zao zinakuwa haziknock, kiki zao zinakuwa hazibounce, zinakuwa zinapiga piga tu, zipo zipo, lakini kusikia kile kishindo cha maana cha msingi wanakuwa wanasikia katika nyimbo za wenzao. Inaumiza sana, hata mimi pia iliniumiza sana, lakini sasa ni muda wa kusema basi inatosha. Ni muda wa sisi sote kutengeneza vile vitu ambavyo vinakuwa ni vikali, vyenye quality, ili kusudi tuweze kusogea mbele katika masuala mazima ya production. Okay, ningependa kusema kitu kimoja kwamba unajua kiki bwana, ziko kiki ambazo zinatakiwa ufix, ziko kiki ambazo ukiadi hugusi chochote. Kwa hiyo jaribu kutafuta zile kiki ambazo hamna sababu ya msingi ya wewe kuja kutia effect. Kiki yenyewe tu inatosha wewe kukupa matokeo mazuri bila kufanya compression na bila wewe kufanya boosting. Sifa za kiki nzuri, inatakiwa inokk, inatakiwa ibonde kwelikweli. Pia kiki nzuri inatakiwa ililie tumboni. Kiki nzuri inatakiwa isiwe na frequency za kuzungumza. Let's say tuelewane hapa. Kwa mfano kiki kama hii sasa ukitumia itaenda kukupa matokeo gani zaidi ya kukupa matokeo ambayo ni mabaya? Ni nini hiki? Kiki tayari na khata, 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 khata. Sasa producers ndio tunatumia kiki kama hizi, mwisho wa siku tunapata matokeo mabaya. Lakini kiki nzuri lazima kiki ambayo inakuwa ni ngumu, kiki ambayo inakuwa inalilia tumboni. Let's say kiki kama hii. You see this is good kiki. You see this is good good kiki. You see this is good good kiki. Pia lazima uelewe kwamba kiki lazima ikung'ute spika zako kweli kweli. Cheki ya aina za kiki ambazo hizi mimi ninazo. Ukitaka hizo unaweza kunicheki kupitia namba zangu nilizotaja, nikakupa kwa gharama kidogo tu, nikakupa ili faili zangu la kiki ukaenda kulitumia na likakusaidia katika harakati zako za production. Mzigo kama huu ndo ambao unapaswa wewe kutumia. Yes, you see, hizi ndo kiki ambazo unatakiwa uzitumie wewe katika biti zako bwana. Kiki ambayo haina mambo mengi sana, kiki ambayo haihitaji wewe kufanya compression, equalization. Ukiitupia kama ina high kidogo unakata tu, then inakuwa inalia good. Kutia effect nyingi katika biti zako kunasababisha kunapoteza ile natural ya biti. Mwisho wa siku unakuwa unapata madunga embe, unapata maembe, upate kitu kizuri. Kwa hiyo ushauri mwingine ni kwamba tafuta files ambao utaweka kiki zako, yani pale ambako unaona kiki, hii kiki ni nzuri, unaichukua unaitumbukiza humo, hii kiki ni nzuri, unaichukua unaitumbukiza humo. Kwa hiyo mwisho siku kila beat unakuwa unatengeneza unakuwa unajua kwamba una test kila kiki, kila kiki, hii ndio wenyewe, hii ndio wenyewe, kwa sababu kiki zinakuwa zinabadilika kulingana na beat ambayo unakuwa unatumia. So let's say tusikize kidogo katika beat ambazo mimi nimetumia kiki ambazo zime bounce, kiki ambazo zimeshiba, ili wewe uweze kunielewa vizuri. Tuanze na beat hii. You see, yani unasikia mwenyewe utamu. Huwezi kusikia utamu kama kiki yako inapiga mandazi. You can't feel anything my brother. So lazima uhakikishe una Unafanya good choice of sample, good choice of your kick. Hakikisha kick yako inakuwa haina matatizo, haihitaji compression wala equalization, kwa sababu hiyo itakupelekea matatizo katika safari yako ya huko mbele unapokwenda katika masuala mazima ya vocal na mastering. Ngoja nifanye mute hapa usikie hizi percussion jinsi ambavyo zinakuwa zinalia. Yeah. Speaker zinataka kukimbia. Okay. Tuangalie data nyingine hapa. Nitakupigia data ya Zuku. Zuku kabisa. Lakini nimetumia kiki ambayo iko punched, iko vizuri. So lazima uhakikishe kiki ni nzito, kiki ni ngumu, kiki inapiga kwelikweli, na kiki itakuwa kiki ililie tumboni. So kiki inapiga. Kiki nyingi zinakuwa zina reverb zingine kidogo, zingine zinakuwa zina high. Sasa kama kiki ni nzuri, ina bounce na ina touch na ina high, iko namna ambavyo tunaweza tukazikata hizo high. Nitakuelekeza hapo mwishoni kidogo, ila nitakuja kuandaa somo siku nyingine ya namna tunaweza tukaseti kiki yetu bila ya kwenda kwenye channel ya mixer track, tukaiseti yenyewe kama yenyewe bila ya kwenda kwenye mixer track. Leo nitaelekeza tu namna ambavyo kiki zetu zinatakiwa zibonde. Sawa, na usipate shida kama utahitaji hizi kiki ambazo natumia mimi, nimesema ni check kupitia namba 0719 3687 45. Nicheki WhatsApp au nipigie simu, nitakupatia kwa gharama kidogo tu, na zitakwenda kukusaidia katika masuala mazima ya production yako na zitakwenda kukupa matokeo mazuri. Tukimaliza kiki, tutakwenda kwenye snare, namna gani ya kufanya good choice of snare. Huko nako pia tutakwenda kuzichambua snare, ni snare zipi ni nzuri na snare zipi ni mbaya, ili kusudi tuweze kupata beat ambayo ni kali. Okay? So now tutakwenda kuangalia beat ya Zuku ambayo tumetumia snare nzito, snare yenye punched, na inakwenda kutupa matokeo gani hasa katika hizi beat za Zuku. Maana wengi wanasema beat ya Zuku haitakiwi itumike nini na nini na nini, lakini ni uongo. Beat yoyote inapaswa kutumia kiki ambayo iko punched, kwa sababu ile punch inakwenda kuumana na bass. Ikishaumana na bass na snare tunapata groove, then vitu vinakwenda kubounce vizuri club, vitu vinakwenda kubounce vizuri katika live show, vitu vinakwenda kubounce vizuri katika headphone zako, katika subwoofer na katika system, speaker system kama hizi Bluetooth na nini na nini na vitu kama hivyo hapo. Yeah. So pia kitu kingine cha kushauri ni kwamba ukishamaliza mastering ya audio yako, nenda ka play katika speaker za laptop. Ukisikia kiki katika speaker za laptop, ujue mixing yako imekaa vizuri kwa 100%. Lakini ukiona hujasikia kiki katika laptop, speaker za laptop, bado usipende kutest muziki wako katika subwoofer, kwa sababu subwoofer hawezi kukupa final mixing ya sikio lako. Jaribu kwanza kwenye vitu ambavyo vitu kama simu, vitu kama laptop, vitu kama gari, muziki wa gari, vitu kama headphone. Ukiona unasikia kiki na bass yako, basi ujue hata kwenye subwoofer zitagonga kweli kweli. Tusikie hii beat ya Zuku jinsi ambavyo ina sound, na nikuonyeshe kiki ambayo nimetumia katika beat hii, kwa sababu sio kasema labda tunatumia katika beat za Nigeria na nini na nini, lakini popote pale tunaweza tukatumia kiki ambayo imejaa na ikatupa matokeo mazuri. Nadhani mwenyewe umesikia ni Zuku, lakini still bado tumepata matokeo yale ambayo nimekwambia. Na ukiangalia kiki yangu ambayo nimetumia hapa inaitwa EP Heavy Kick. Jina tu lenyewe linatisha. EP Heavy Kick ni kiki ambayo ni nzito na ni kiki ambayo umesikia matokeo ambayo imetupa katika beat yetu. Nikuplay tena usikie. Usije ukasema sijasikia bana talent haya. Sasa usipende kutumia vikiki ambavyo mzee unaogopa, vikiki ambavyo havina afya. Kwanza kabisa kiki ambayo ni nzuri, hakikisha wakati unachagua sample zako yenyewe iwe inagonga kwelikweli before ya wewe hujaweka anything, before ya wewe hujaput effect. Kama inaweza kufanya hivyo, basi itakapofika masuala ya effect hakuna utakachokiweka wewe zaidi ya kuweka vitu kidogo tu. Kama utakuwa unatafuta madude ambayo yana matatizo, afu unataka kujifanya wewe ni mwanaume kuja kufix hayo matatizo, hakuna utakachokipata zaidi ya kuzoa matatizo ambayo yatakupa matatizo ya kupata sound mbaya katika production yako kila itwayo leo. So utakwenda kuangalia beat ya mwisho ambayo nimetumia kiki ambayo Ni ngumu, ina bounce na inatupa matokeo mazuri. Nimesema hivi, kama unahitaji hizi kiki usipate shida, ni check kupitia namba zangu ambazo nimetaja au ni cheki WhatsApp nipigie, nitakupa hizi ili kusudi wewe usipate shida. Usipate shida. Pia ukumbuke kutengeneza faili la sample zako ambazo utakuwa unazitumia siku zote. Okay? So tusikilize biti nyingine na tuone, nitakuonyesha na aina ya kiki ambayo nimetumia. Okay, iko hii.
Good body girl mami, kute switi au.
You see, alafu kiki zina tabia moja. Kiki kama imejaa sana, unaweza kuona biti yako limejaa lina mambo mengi, lakini kumbe ni kiki ina knock kweli kweli. Nikitaka kukuhakikishia hilo, nitakuletea kitu kidogo ambayo cha producer hapa Tanzania alizungumzia kuhusu hilo jambo, nitakuletea kitu kidogo. Sasa muda umeisha, kwa hiyo siwezi nikakiweka hapa kwa sababu lazima nianze kukitafuta kidogo. Lakini kiki ikiwa imejaa vizuri, hata kama umepiga vitu viwili vitatu, basi vinakwenda kusaundi vizuri. Tusikie hii kiki yenyewe kama yenyewe jinsi ambavyo ilivyokuwa imelia. Yeah, vizuri zaidi tutorial ukaiangalia katika speaker, katika studio, katika monitor zako, au sikiliza katika radio au katika subwoofer, vyote vile. Wewe ukisikiliza katika simu hutaelewa kile ambacho nimekimaanisha kwa sababu hutosikia hizi kiki vizuri jinsi ambavyo zina bounce. Kwa hiyo sina la ziada kwa siku ya leo, asante kwa kunifuatilia. Kama huja subscribe basi subscribe, bonyeza alama kengele, tukutane tena katika masomo mengine. Nimesema kama unanihitaji basi nicheke kupitia hizo namba ambazo nimezitaja sana, au unaenda katika link yangu au katika about ya YouTube kuna link hapo itakuleta moja kwa moja WhatsApp. Naitwa Talent. Tukutane tena katika masomo mengine mazuri, na nitakwenda kuandaa somo la namna gani tunaweza kufanya machaguo zuri la snare. Leo tumemeza katika kiki. So sina la ziada, kwa heri na kutakia mafanikio mema katika muziki wako.